Mnajua mnachukia Ruto because you are not a human being. Kama ungekuwa wewe ndio wanakuambiaga vile wanaambia Ruto. Mnajua hata mkiita kwa mfano Ruto, mkimuita Kasongo, mkimuita nini? Kama ungekuwa wewe ndio wanakuambiaga vile wanaambia Ruto, ungekuwa. So muhurumie tu jamaa kama mwanadamu pia. Mmeongea naye kwake sana. Mara amekuwa tu kwa uongozi miaka ngapi? At least tumeona hapo nyumba zenye ametengeneza. Na wewe umekuwa kwa ndoa miaka ngapi na hata huna choo? Unaenda kwa jirani. Hata ng'ombe ya kukamua huu. Do you know a toilet is an affordable house? Affordable. Kwa sababu inakubeba kwa muda kidogo. So Mungu awape neema, mtoe macho kwa Ruto, mwanze kutengeneza maboma ye. Tengeneza ni maboma yenu. Sisemi ni mtu mzuri, nasemi ni mtu mbaya. Mimi ni father. Watoto wajinga ni wako. Werevu vile tu mko hapa sasa. Kuna hapa watu wapumbavu, tuko na watu wenye busara. Wote wako hapa, tutawaambia endeni komeni akiwa mmoja, nendeni na amani. But do you have peace? Sasa unacheka tu hapo kwa sababu kuna sehemu ya kucheka. Kwako kuna kicheko. Nyumba hata itapigwa rangi, umetukanwa, umedharauliwa. Yaani ukiingia hapo unakuwa tu mnyama pure because environment imekuchochea. So tafadhali rudi nyumbani. Vile wakale mmependa kuweka meno nje, sasa muweke meno nje. Muweke meno nje na macho pia ikuwe wapi? Nje. Ikuwe total smile. So Mungu awabariki. God is good. Salimia mtu wamekaa na yeye mwambie marehemu mtarajiwa jitayarishe. How prepared are you in your place? So toka hapa na kitu, enda uinvest. Nyinyi wa vijana wenye mnazalia kwa plot, please kindly look for where we shall bury you first. Tafuta kashamba ununue penye ukikufa tutakuja kufanya nini? Hapana kuzaa watoto do re mi fa so. Na huna popote penye utaretire, wanasema east or west, home is your sick bay. Prepare tender loving care kule nyumbani. Ukiretire hawatakuambia ulikuwa unaringanga wewe ni askari. Sasa nipige bunduki na asha kutandika mwiko wapi? Kwa kichwa. Na wakati labda una kipara kama yala. Itachapa mpaka inakuwa black immediately. So Mungu awape neema. Mungu ni mwema. Just go home and be happy. Wamama wenye mamia kwa jikoni murudi. Murudi waambie mzee, nimerudi. Ng'ombe zenye ulipeleka kwetu nimegundua mimi ni ng'ombe mo. Muishi kwa amani. Muishi kwa amani. God is good. Nataka muimbe hii wimbo hata kama wazungu walikuwa wanaimba kama unachunga ng'ombe. Imba tu. Whatsoever you do. Ninyi hamku kwenda shule, nataka kusikia sauti kidogo. Haya tuanze 1 2 3. So wewe ujiulize ni nani alikuwa na njaa ukampa chakula, alafu amekupea tiketi ya kuingia wapi? Mbinguni. So go home and be a peaceful person. Alikuwa na deni yako, hiyo usikuja hapa. Lakini kama ulikuwa na pesa yake, pea bibi yako bure, atakuja. So Mungu awape baraka. Mnaporudi kule mmetoka, tafadhali tuko Wakristo wazuri. Try just to be human person. Kama kila mmoja wetu anaweza tu kuwa binadamu, hatutakuwa na hizi shida tuko nazo zote. So nawaomba tuache mambo ya 2027. Ask yourself, if God can call me today, am I worthy of heaven? Anza kufikiria maisha yako ya mbinguni. Hivi vitu tutawacha. Wanasema vanity of vanity is vanity. Kama kuna kitu Mungu aliumba kipumbavu na naomba kipate hekima, ni mwanadamu. We struggle and amass everything.
And then we die and leave everything. Unajua saa zingine mpaka Mungu alijalia nyama nyingine tofauti. Ukikula inakuangalia, ukiangalia inafunga nini? Macho. Lakini ukiipea chakula pia inafurahia, inakupita pita kwa miguu ikikwambia nini? Asante, na inalala pale. But some of us, watu wenye tumesomesha, tumesaidia, they are our greatest enemy and the witchcraft. Hao wanatembea wakitoroka, wanatembea wakiongea vibaya, huyu mtu alinitesa, nge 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 nge. Hawana shukrani. Na ndio hao wengine hapa. Unafikiria ulienda kwa dini nyingine kwa nini? You just went to another denomination because you cannot forgive. Na bado wanaimba, Bwana ndiye mchungaji wangu. Mbona umepungukiwa na msamaha? We are just what we are because of avarice and materialism. Hakuna kitu kingine kimekufanya unafanana vile uko hivi. Wivu na tamaa zimekufanya ukae vile uko hivi. Hata baada ya kuhama ukaenda hiyo kanisa ingine, bado wanaongea vibaya kuhusu kanisa yenye ulifanya nini? Ulitoka. God is good. Ama umewachana na mzee na umezaa mtoto anafanana na mzee, akiongea sauti ni mzee. So mmeachanaje? Sofia, asante sana kuvumilia na Komen. Mungu ni mwema. So mwanze kukuwa na normal pressure, normal pressure. Kubali kwamba Mungu alikuumba vile uko na fulani aliumbwa vile yako. Na itakusaidia ukuwe na akili. Fanya ukikuja kwa matanga hapa ya talking nonsense when people need prayer. Sasa unataka kuonekana ulikuwepo. Sisi hata hatutaki kujua watoto wako Komen. Hii ni familia yao. Ulisikia mimi nakuja kufanya kazi hapa kesho nianze kuita Dani habari ya Agnes, Roda. Chenye huyu mama anahitaji saa hizi ni saa. Chenye Komen anahitaji ni nini? Na hiyo ndio imekutoa Baringo, Kabarnet, ukuja hapa. Useme kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, mimi kama mjomba na bariki wajomba wangu. Kongoi, kwenda kaa chini. Nini ingine? God is good. Tunakuja kwa matanga kufanya chenye kimeandikwa Mathayo chapter 5. Heri wenye huzuni maana watafarijiwa. Sio ati heri wenye huzuni maana tutafanya siasa hapa. Tutatambulisha familia. Ukoya, ukoya. Hao watu ni Roda ndiye anatakana wajue, sio sisi. Sisi tumekuja hapa kuomboleza na kushukuru Mungu kwa kazi njema ambayo Komen amefanya katika kanisa la nani? Na kuomba kwamba tabia zake nzuri ziingie kwetu. So learn to be responsible Christian and even pagan and Muslim. Hii tabia walevi mwanze kuchukua. Walevi wanasaidiananga. Mlevi mmoja akianguka anabeba mwingine mpaka kwake, jana angukia kwingine anasaidiwa na mwingine. Alafu wakilewa wanalewa wote. Mungu ni mwema. Lakini Wakristo wakiokoka, wamama wa Katoliki waje nitumie nyinyi. Father ni praise nasio mzee yangu simuelewi. Mbona unamuelewa kupata watoto lakini kwa kanisa? God is good. Muandamane mkiwa watu wangapi? Wawili. So let your faith inform the other person. Aone vizuri chenye kiko. Kama sisi wote tungeishi kulingana na chenye tunahubiria kwa makanisa yetu, hakuna mtu angepotesha ng'ombe, kuku. Mimi mungenigojea ningekupea jibu. Lakini ni vizuri mlipitianga tu kando kando. Nilikuwa naona wazee wanakuja kunisalimia hapa na kwa ananiambia Father twende. Siendi. Mimi nilikula na Komen kwa avocado pale hapa. Na hiyo ilitosha. Nitarudi tena kukula na Sofia baadaye. Ya leo wewe kula. Kula lakini ujiulize. Kuna hii wimbo Wetangula anapenda kuimba. Nyanga nyanga ndi bandio. Siku utalala hivi. Where do you belong? When you sleep there, where do you belong? What have you done with the life that God gave you? Umetumia maisha yako kufanya nini? Sisi tunaona 2027 na huoni 2025 tarehe 1 Septemba saa 6 unaaga dunia. Hata huko nimeenda mbali. Leo ni tarehe 6. Leo ni 6 ama 7?
Sita, saa 8 hivi tu. Pap! Yesu akigeuka sura na wewe unageuka unakuwa maiti. God is good. So please live according to the will of God. Na unajua Mungu ni mtu bila selfish. Amri ya kwanza ni yake. Ndimi Bwana Mungu wako, usimwabudu Mungu. Na akalinganisha hiyo sheria na jirani. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako, na jirani yako kama. Nyinyi mkiangalia mnapenda majirani zetu. Unaweza pata kajirani kakomeni hapa kana kielele na kana kiwanja kama hii ya kufanyia madhambi. Live well with one. Nini itakupakisha katikati yako na bwana yako? Roho chafu. Kujiona wewe ni msafi kuliko wengine. Kuona wewe familia yako inastahili wewe tu pale fulani. Please. May God help you. Nyinyi watu wa Baringo, muoe watu wa Central. Wewe ukikimbia kwa miguu, Kikuyu anauza mahindi, mnapata pesa kupita kwa miguu na ingine kupita kwa miguu. Anakaa tu kwa tunachunga ng'ombe. Kwa hiyo. Nisikia wengine wakisema hapa ndo walisoma Baringo. Kwenda wapi? Mbele. Hii mambo ya kienyeji kienyeji hii muache. Mwanze kukua cross breed, cross breed. So that Ruto akiwa president, Mbukusu moja hapa imeoa msichana yake. Kijana ya Ruto ingine imeoa Mkisii. Sasa hiyo inakuwa Kenya mzima. Ana tu ya aterere ni aterere. Wengine hapa Chamuge. Acha upuzi wewe. Mungu ni mwema. Nyinyi watoto wenye mmetoka huko Baringo, mkae kae hapa, kuna Wabukusu, kuna Wakisii. Mkae huko. Na mtakuwa mmetengeneza taifa mo. Mnajua hii ukabila ndio inafanya hata tutahukumiwa. Nilikuwa na njaa. Njaa gani? Wewe umekataa watoto wako waolewe na kabila ingine. Hiyo tayari ni njaa. God is good. Hawa watoto wako wanaoa watoto wa mwingine kwa sababu sio kabila ye. That is already hungriness. So feed the people around. Mtoto wako akileta kabila ingine, mwambie sawa sawa. Najua mama Rika Sofia hii ni akili mbaya sana. Ati kijana ameleta msichana, kitu cha kwanza ni wa kutoka wapi? Ni kabila gani? Hao wanaendanga na watoto. Amezaa kwako akaenda ndio ukasema wanaenda. God is good. So Mungu awape neema mkue watu wa taifa moja. Please just love other people the way they are. Mimi napendanga watu ya Baringo na watu ya Kericho. Wanachukuanga muda sana kujiexplain. Kama Komenia anakekuita kando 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 ndio akwambie, oh, huyu mzee si ungesema tu ni unataka. Kama kwa mfano aliniambia hapa kitu na chairman unikumbushe nikuambie, hiyo sitasema hapa. Komeni aliniambia kitu hapa. Na amekufa kabla tufanye hiyo kitu, aliniambia nikuambie tufanye. So unikumbushe, hiyo sisemi hapa. Mungu ni mwema. So nawaomba mrudi nyumbani mkiwa watu wenye mnapenda familia zote, love all the tribes and love all the churches. And when you love all the churches and denomination, no one will suffer for anything. Mmeona juzi wametoa orodha ya sehemu ambazo ziko na corruption. Na nyinyi ndio mmetoka kwa hizo sehemu. Nimeshukuru Trans Nzoia hatuko ndani. God is good. Na watu wenye wafanya kwa kaunti wengine wako hapa, wanyanyasaji na wezi. Na kuomba ukuwe tu na baraka. Huyu ni mwalimu, akuwa tupata tu mtuke ni hapo wamekaa kwa ama. Nini na wasumbuanga mnaanza kuiba pesa za umma? Why are we corrupt? Na Biblia inasema mtendakazi anastahili posho. Ukiapply hiyo kazi kujua hiyo ndio mshahara yake. Mbona siku hizi walimu mnataka kuwacha walimu mkue MCA? Na MCA ni miaka ngapi? Tena unarudi unakaa kama hukukuwa na kitu. Na unajua mwanasiasa lazima tukule pesa. Hata umeona nani ametoroka hapa mbio mbio hata anaenda kazi. Alikuwa anaepa kwa sababu baadaye mngemwanza mheshimiwa na tuwachache, mheshimiwa na tuwachache. Mheshimiwa akisoma mlikuwa wapi? Hata nyinyi ndio mnafanya hao watu wanakuwa wezi. So Mungu awabariki.
Mrudi mkiwa taifa ngapi? Hatutaki kusikia vitu ya mlima, sijui mtoni, sijui mawe. Kenya is one. And you only have one life to live. Na hiyo maisha yako inategemea kama mimi nitakuwa na amani, utakuwa na uhai. So tusichocheane hapa. Let 207 be our changing and our conversion time. Mungu ni mwema. So hatutaki hiyo vitu tena, sijui ngenge. Mliona watoto wameenda kwa barabara juzi. What did they tell the government to do for them? Ni kuharibu mali ya watu wenye wameng'ang'ania pesa yao. So please, majenzi wenye mko hapa, kuwa na akili. Have something that you are going for. Kuwa na akili. Demonstration means you take all your petition. You tell the government, we want 1, 2, 3 to be done. Lakini sio kuja ruhusu wengine wa majiko kukusika, penye wanawachia aendelee. So how can you say you are leaderless? You have to have a purpose in life. Na wanasema knowing your purpose gives meaning to your life. So hatutaki mali ya watu kuharibiwa. Kama mnataka kuongelesha president, kindly. Kuna ofisi moja hapo inaitwanga ya chief. Zamani nilikuwa naendanga hapo nikidhani president anakaa hapo kwa sababu kwa maandika the office of. Nikiwa mdogo niliendanga hapo nikitaka kuona Moi. Kumbe Moi ni mtu mmoja amevaa kisahani kwa kichwa na nguo inafanana na ile hema ya mwisho hii. So Mungu awabariki kabisa. Tuanze kukuwa na akili timamu. I am very painful to lose this guy because watu rika hii hawawezi kama wanajua, lakini wasikia anagusa father, tunaweza fanya hivi consultation na watoto wenye wamezaliwa sasa. Hii ndio shida ya kutumia diapers. Unajua mtu mwenye na diapers akwambia anaenda choo, anabeba uchafu na yeye. Sisi tulikuwa watu wa napkin, unatangaza. God is good. Tangu hii enzi ya kutembea na uchafu kama umenyamaza ianze, ndio hii shida tuko nayo hii. People cannot say what is their problem, but they are suffering and killing themselves. So nyinyi watoto wenye mko hapa, mjifunze kuongea, msiniangalie kama mimi ni rika yenu. I'm old. Ndio maana nakuambia Mungu ni mwema. Yeah. Kama upendi hii comment, mwambie. Anakuja hapa wazee wanatusumbua. Mbona huna akili ya wazee? Na wanasema like father, wewe ni like what? Hata watoto wa saizi mmefanya tunataka to change some sayings. Kwa sababu kama mzee kama huyu ni mnyamafu, hana kelele, utapata labda dani. Hata kanisa haendi, hajaoa, hataki kufanya. Na kamse kako, father, nataka kitu bio. Father, mama alinikombanisha ninasikia vibaya. Na wewe? Angalia sasa mimi unaniangalia, umeoa bibi mwenyewe uko naye ni namba ya ngapi? My friend, until you learn to be humble, women will keep going. Wataenda. Na hawa mama wanatakanga tu kasifa kadogo tu, hata ukiwa watchman. That's enough title. Hawataki kitu free. Mungu ni mwema. Free free hapana. So wanaume wenye mko hapa, look for a small title. Kama wewe ni mchungaji wa ng'ombe za Komen, jipee title, I am the manager of Komen's family. Kwa sababu ukiweka sumu kwa maziwa watakufa wote. Wewe ni manager. So wanaume wenye mko, Mungu awapee neema, mvumilie. Wamama, mjaribu kuwa watu wenye kichwa imeenda wapi? Chini. Unajua Moi alikuja akainua wanaume, wanawake akasahau kuinua wanaume. Alifungua kila mahali shule, Moi Girls, Moi Girls, Moi Girls. Alafu hakuna Moi Boys, Moi Boys iko tu hapa Kabulamai moja. So sasa hivi bahati mbaya wasichana wamesoma sana kuliko wanaume. Wewe ni mwalimu, umeoa magistrate. Sasa utapigaje magistrate? Na hapo na statement ya kukufunga. Mungu ni mwema. So Mungu awape neema. Wanaume wenye Mungu hapa msome. Soma, nilitarajia nione hii karatasi ya Komen imeandikwa the children are Reverend Father Daniel, Dr. Joseph, Sister Magdalene, Magistrate Agnes, and what have you. Msalisha wazazi wenu titles mzuri. God is good. And when you are learned, you will not have these petty issues. Petty issues will not be part of you. So Mungu awape neema, musome na mjaribu kujineemesha. Tembea na wengine. Tembea na when you learn and hear from one another, you improve your behaviors. So Mungu awape baraka kwa familia zenu. Rudi nyumbani leo, waambie mwenzako wa familia, "I am sorry and forgive me for being stupid." Unisamehe kwa kuwa mjinga. Yeah. Kwa sababu unaweza ona huyu mtu hana masomo mengi, hata hana mtoto father. Lakini watu wamekuja hapa kwama, alafu unaona aliwacha kiwanja, akajua anaweza kufa wakati wa chakula. Wasikate mahindi. How prepared are you in your place? So toka hapa na kitu, enda uinvest. Nyinyi wa vijana wenye mnazalia kwa plot, please kindly look for where we shall bury you first. Eh? Tafuta kashamba ununue penye ukikufa tutakuja kufanya nini? Hapana kuzaa watoto do re mi fa so. Na huna popote penye utaretire. Wanasema east or west, home is your sick bay. Prepare tender loving care kule nyumbani. Ukiretire hawatakuambia ulikuwa unaringanga wewe ni askari. Sasa nipige bunduki na asha kutandika mwiko wapi? Kwa kichwa. Na wakati huo labda una kipara kama yala. Itachapa mpaka inakuwa black immediately. So Mungu awape neema. Mungu ni mwema. Just go home and be happy. Wamama wenye mamia kwa jikoni, murudi. Urudi waambie mzee, nimerudi. Ng'ombe zenye ulipeleka kwetu nimegundua mimi ni ng'ombe mo. Muishi kwa amani. Muishi kwa amani. God is good.
Nimegundua ni ng'ombe moja.
Nataka muimbe hii wimbo hata kama wazungu walikuwa wanaimba kama unachunga ng'ombe. Imba tu. Whatsoever you do. Nyinyi hamkwenda shule, nataka kusikia sauti kidogo. Haya, tuanze 1 2 3. So wewe ujiulize ni nani alikuwa na njaa ukampa chakula, alafu amekupea tiketi ya kuingia wapi? Mbinguni. So go home and be a peaceful person. Alikuwa na deni yako, hiyo usikuja hapa. Lakini kama ulikuwa na pesa yake, pea bibi ya bure, atakuja. So Mungu awape baraka. Mnaporudi kule mmetoka, tafadhali tuko Wakristo wazuri. Try just to be human person. Kama kila mmoja wetu anaweza tu kuwa binadamu, hatutakuwa na hizi shida tuko nazo zote. Mnajua mnachukia Ruto because you are not a human being. Kama ungekuwa wewe ndio wanakuambiaga vile wanaambia Ruto, ungekuwa. So muhurumie tu jamaa kama mwanadamu pia. Mmeongea naye kwake sana. Mara amekuwa tu kwa uongozi miaka ngapi? At least tumeona hapo nyumba zenye ametengeneza. Na wewe umekuwa kwa ndoa miaka ngapi na hata huna choo? Unaenda kwa jirani. Hata ng'ombe ya kukamua huu. Do you know a toilet is an affordable house? Affordable. Kwa sababu inakubeba kwa muda kidogo. So Mungu awape neema, mtoe macho kwa Ruto, mwanze kutengeneza maboma ye. Tengeneza ni maboma yenu. Sisemi ni mtu mzuri, nasemi ni mtu mbaya. Mimi ni father. Watoto wajinga ni wako. Werevu vile tu mko hapa sasa. Kuna hapa watu wapumbavu, tuko na watu wenye busara. Wote wako hapa, tutawaambia endeni komeni akiwa mmoja, nendeni na amani. But do you have peace? Sasa unacheka tu hapo kwa sababu kuna sehemu ya kucheka. Kwako kuna kicheko. Nyumba hata itapigwa rangi, umetukanwa, umedharauliwa, yaani ukiingia hapo unakuwa tu mnyama pure because environment ime.
Imekuchochea. So tafadhali rudi nyumbani. Vile Wakale mmependa kuweka meno nje, sasa muweke meno nje, muweke meno nje na macho pia iweke ikuwe wapi? Nje, ikuwe total smile. So Mungu awabariki. God is good. Salimia mtu wamekaa na yeye, mwambie marehemu mtarajiwa jitayarishe. Nimeahidi Yesu
Kukutumikia wewe mfano wangu, urafiki pia, sitaogopa vita, wewe ndiwe mweza, sitaiacha njia, ukiniongoza. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni, shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu.
So Mungu anakuongoza katika njia ya ukarimu, umjali anayehitaji msaada wako. Kwa familia ya Sofia, poleni sana kupotesha baba wa boma. Muendelee na kazi nzuri ambayo Andrew alifanya katika ulimwengu huu, na kama mwanadamu alikuwa na makosa, tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe pumziko la amani. Raha ya milele mpe Andrew, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.